Leo tulipofika tukatengeneza tuta letu hili tena. Leo humu tumepanda Kotmiri na tuta hilo hapo tumepanda bamia.
Kotmiri.
Kwa hiyo hatua ya kuweka hii kotmiri yetu tumeweka sawa tuta vizuri, tumemwaga mbolea. Mbolea yetu tulomwaga hapa kwa urefu wa tuta letu ni debe 4 za mbolea. Tukaeneza vizuri, tukachanganya vizuri. Badala ya hapo tukaweka mistari. Yaani jinsi ya kupanda lazima uwe na kijiti, una nini hivi, kisha tunapitisha mbegu zetu tayari, kisha unafukia.
Kwa uoteshaji ndio uotesha
Tulipomaliza tukamwagia maji kwa kotmiri, tumeweka sawa, kwa sababu hii haina, si lazima kuweka kitalu, hii haina kitalu, unaimwaga tu moja kwa moja, ni sawa, umekuwa umeotesha moja kwa moja. Hii ni sawa sana bamia. Bamia nayo ni hivyo hivyo, tulipiga mashimo lakini kwa sentimita 40 kila shimo baada ya shimo, yaani kila bamia mmoja na bamia mwingine. Tumekisia jinsi, hatujajua kwa sababu huu mbamia wetu upo katika mazingira gani. Basi tukafanya, tulipomaliza kupima mashimo yale, tukatia mbolea, tukachanganya vizuri. Badala hapo tukatia mbegu yetu kwenye shimo. Tulipomaliza tukafukia, tukatia maji. Kwa leo mpaka hapa ndo tulichokifanya.
Usikivu na utulivu kwa hatua ya mwanzo. Sasa hatua iliyobakia ni hatua ya utekelezaji, na hili nawashauri na nawaomba sana, kwa vile tumepata mafunzo na mafunzo kwa sasa hayajatosha. Huu ni mwanzo, naona bado mwendelezo utakuwa upo, kwa sababu katika sekta ya kilimo haina kusomeshwa kwa mara moja ukawa umeelewa, tofauti na sekta nyingine zote zilizoko TAMWA. Si ushonaji wa mikoba, si sabuni wala si ufugaji. Hii ni sekta muhimu ambayo ina kila baada ya hatua. Kwa muono wangu naona wamelikubali kama alivyojikubalisha kwa wao watu wa kilimo. Kwa hiyo kwa muono wa siku zangu tatu hizi na nusu mpaka sasa hivi, maana ndio haijakamilika ya nne, lakini tumo katika siku ya nne, naona wako vizuri na naamini watafanya vizuri katika mradi. TAMWA hawataiangusha wala Milele hawataiangusha, watakuwa ni watu elekevu na watekelezaji wa mambo waliokusudiwa kuyatekeleza.